Na tukiendelea kukufahamisha tuliokuandalia ni kwamba naibu mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Bi Gathoni Macharia pamoja na mkurugenzi mkuu Wachira Waruru hii leo waliongoza kampuni hii katika mazishi ya Janet Mathenge na Naomi Wangui Mathenge, mama na binti yake waliofariki wiki mbili zilizopita. Wawili hao ambao ni jamaa za James Kiarie ambaye ni mfanyikazi wa kampuni hii ya Royal Media Services waliaga dunia katika hafla ama katika ajali ya barabarani.
Wingu la simanzi lilitanda katika kijiji cha Kianyaga, kaunti ya Kirinyaga. Jamaa na marafiki wakijitokeza kwa wingi kuipa pole familia hii iliyoachwa na wapendwa wao wawili, mama na bintiye. Janet Mathenge na bintiye Naomi Wangui Mathenge walifariki mnamo tarehe 2 mwezi huu kwenye ajali ya barabarani katika barabara kuu ya Sagana kuelekea Nairobi. Ibrahim Mathenge akielezea majonzi ya kumpoteza mkewe na mwanawe.
I married the best wife one could ever have in this world. There are not enough words to describe you, what you are to me. I will love you forever. Rest in peace, my dear wife, friend, companion, till we meet again. Tribute to my daughter Naomi. Naomi, you are a lovely, vibrant young girl, my dear daughter. You have been taken away from me too early.
A million years, thought the day would come so soon, so unexpected, so random. Thought that the world was too cruel for such a pure soul. I think he wanted you for himself, and he grabbed you and he did. No amount of words can explain how much I love, respect, honor, and cherish you, Mom.
Marehemu Janet alikuwa naibu mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya St. Anne Gituba, naye Naomi Wangui alikuwa mwanafunzi katika shule ya upili ya Materi. Dadake akimtaja kama msichana aliyemcha Mungu na kupenda familia yake.
Oh, child, what can I say? What words are perfect to tell everyone about you? You were so young, my baby, and you had your whole life ahead of you. So sorry that you left this world so young. I'm sorry you had to experience that. I know you and Mom are watching over Dad and I, and I hope we get to feel your warmth and presence every day of our lives.
Vifo vya wawili hao vimeweka wazi ukosefu wa usalama barabarani, waliozungumza wakisema ipo haja ya serikali kuweka juhudi zaidi kuepuka vifo kama hivi. Wawili hao ni jamaa za James Kiarie ambaye anafanya kazi katika kampuni ya Royal Media Services. Mkurugenzi mkuu Wachira Waruru akitoa pole zake kwa familia hii. Akitoa pole zake kwa familia hii.
I'm here with many employees of Royal Media because we are here to support our colleague, James Kiarie, who's a brother of Janet and uncle of Naomi.
Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.